Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari. Na sasa hivi ni wakati wa kukupeleka viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Chama cha mpira wa kikapu Marekani NBA wameendelea na jitihada zao za kuleta maendeleo ya mpira wa kikapu baada ya kusimamia kwa mwaka wa 4 mfululizo fainali za vijana waliokuwa kwenye shule za sekondari maarufu Junior NBA katika viwanja vya JMK Park. Nikasius Agwanda ameshuhudia fainali hizo.
Kutokea uwanja wa JMK Park leo hii ni Junior NBA mwaka wa 4 finali, ambapo vijana wa umri kuanzia miaka 14, 16 na 18 wasichana kwa wavulana wanashiriki. Kwa hiyo nimekuwa ni jambo safari ndefu kwa miaka mingi, lakini kikubwa ni kuwafundisha watoto kujiandaa na maisha yanayofuata. Tumezungumza na watu wengi. Bahati Mgunda ndio mtu aliyeanza hii safari miaka 4 iliyopita. Anatueleza wapi anaiona miaka 4 mingine na nini hasa imekuwa safari yake kwenye Junior NBA.
Kwa kifupi, kwa mwaka huu tuna complete package. Tuna wale tulioanza nao toka miaka 4 iliyopita, kwa maana wana miaka 17, 18, tuna miaka 16 na miaka 14. Ni kitu ambacho kwa kweli tunaona tunaenda juu zaidi.
Lakini pia amekuja legend wa NBA ambaye anaitwa Jim Cleamons, ambaye huyu ni bingwa wa NBA mara 9 akiwa kama kocha msaidizi, akiwa na vilabu vya Los Angeles Lakers pamoja na Chicago Bulls, lakini akiwa bingwa wa NBA akiwa mchezaji pia mwaka 1972. Yeye amekuja na koti maarufu kama aliyosemaga Ruge kwamba vijana inabidi wakumbushwe kujaribu kuwa mwezi uko angani ili hata wakishindwa waweze kuwa vinyota vinavyong'aa angani.
You have to have a positive mind thought. You have to have positive energy. If you don't have that, and if it's not in your heart, not in your mind, who's going to give it to you? That's why we have faith. That's why we keep believing that tomorrow and to the next minute, the next hour, the next second will be better than the one in the past. We keep moving. We keep moving forward. You aim for the moon, and if you fall short, you'll be among the stars.
Lakini Cheni ambaye yeye ni mwanadada ambaye alifanya vizuri sana kwenye timu ya taifa ya Nigeria na college basketball Marekani, yeye amesema kwamba future ni wanawake na lazima watoto wa kike wahusishwe kwa namna mbalimbali kwenye mchezo wa mpira wa kikapu.
There's nothing that you can't do if you put your mind to it. You have the power to change the world, each and every one of you, every single girl here in Tanzania, and boy too. And so the future is Africa.
Tunaye balozi wa Marekani Dr. Patterson ambaye anaeleza uingiaji wao kwenye program za michezo na kusaidia vijana ambao wako mashuleni.
Tunaendelea kufanya pamoja na Watanzania kuendeleza programu kama hii.
Na vitu vingi vinafuata na tuna furaha kama taifa kuona namna gani NBA wanajaribu kufanya mambo makubwa kwa Afrika. Mimi nitaendelea kufuatilia kwa undani kujua nini NBA wanakileta kwa nyakati zinazofuata, kwa sababu ubalozi wa Marekani wamesema kuna mengi yanakuja kupitia wao kwa ushirikiano na NBA.
Asante Nikasius kwa taarifa hiyo. Tuangalie taarifa nyingine ambapo klabu ya manispaa ya Kinondoni KMC imeachana na kocha wake Jackson Mayanja kutokana na kutoridhishwa na mwenendo wa timu hiyo msimu huu. Yahaya Mohamed na taarifa zaidi.
Na klabu ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam maarufu kama KMC imetangaza kuachana na kocha wake Jackson Mayanja. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa leo na kusainiwa na mstahiki meya wa manispaa hiyo Benjamin Sita, uamuzi huo umefikiwa na pande zote mbili baada ya matokeo yasiyoridhisha wanayoyapata timu hiyo tangu kuanza kwa msimu huu. Kocha huyo raia wa Uganda ameongoza KMC katika michezo 13 ambapo ameshinda michezo mitatu, sare michezo minne huku akiwa amepoteza michezo sita. Michezo hiyo inajumuisha ile ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati CECAFA na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mayanja alipewa kibarua cha kuinoa timu hiyo mwanzoni mwa msimu huu akichukua mikoba ya Etienne Ndayiragije ambaye alitimkia Azam FC.
Hiyo ni kuhusiana na klabu ya KMC kuachana na kocha wake, na inakuwa ni klabu ya pili kuachana na kocha wake ndani ya wiki moja baada ya Yanga nao kuachana na kocha wake Mwinyi Zahera. Viwanjani kimataifa, hatima ya kocha wa Barcelona Ernesto Valverde imeingia shakani ndani ya Barcelona baada ya mwanzo mbaya wa ligi, na Manchester United yamgeukia Christian Eriksen wa Tottenham Hotspur. Taarifa zaidi anakuja nazo Yahaya Njenge.
Barcelona huenda ikampa kazi kocha Marcelo Gallardo wa River Plate kuchukua nafasi ya Ernesto Valverde kufuatia matokeo mabaya ya klabu hiyo. Taarifa hiyo imeibuka kufuatia kauli ya mkurugenzi wa ufundi wa Plate Enzo Francescoli ambaye amesema huenda Gallardo akawa kocha wa Barcelona kwa siku za usoni, hivyo klabu hiyo inajiandaa na maisha bila ya huduma yake. Kauli hiyo imezua sintofahamu juu ya hatima ya Valverde, japokuwa Gallardo amekanusha taarifa hizo akisema kwamba akili yake kwa sasa inaangalia zaidi kazi yake ndani ya kikosi cha River Plate na kamwe hafikirii maisha nje ya klabu hiyo.
Barcelona imekuwa na msimu mgumu kwenye La Liga chini ya Valverde, ambapo mpaka sasa tayari wamepoteza michezo mitatu ya ligi hiyo, huku leo ikitarajia kucheza dhidi ya Celta Vigo. Na Manchester United inajiandaa kutuma ofa ya pauni milioni 42 ili kumnasa kiungo wa Spurs Christian Eriksen ifikapo Januari. Taarifa kutoka London zinasema Eriksen amekata tamaa ya uwezekano wa kujiunga na Real Madrid, hivyo yuko tayari kusikiliza ofa yoyote nzuri itakayokuja. Mkataba wa kiungo huyo ndani ya Spurs unafika tamati mwezi Juni mwaka 2020, hivyo iwapo Spurs haitamuuza kiungo huyo katika kipindi cha dirisha dogo, basi watalazimika kuondoka bure atakapomaliza mkataba. Tetesi za kiungo huyo kujiunga na United zinazidi kuongeza chumvi na mashaka juu ya hatima ya Paul Pogba ndani ya United.
Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante na kwa kuwa nasi na usiku mwema.